Katika Wizara ya Fedha na Mipango Saitoti Torome amewataka wakazi wa kaunti ya Narok kujiepusha na uuzaji ardhi. Torome ambaye alikuwa akihutubia wakazi katika eneo la Eor-Okule alisema uuzaji ardhi kiholela umesababisha mizozo kadhaa ya ardhi katika eneo hilo.
Torome ambaye alikuwa kwenye hafla ya kuchangisha pesa alisema mizozo baina ya wakazi na wanunuzi wa ardhi imekithiri huku kipindi cha uchaguzi mkuu kikikaribia.
Nimefurahishwa sana na vile MCA amefanya hii maneno ya kuuza shamba. Na unajua kuuza shamba, na kwanza ukiuza shamba na usifanye kitu, hii ndio inaleta ile clashes huwa tuko nazo wakati wa uchaguzi, kwa sababu wewe uliuza shamba, alafu mwendawasimu mmoja anakuja hapa anaanza kukuambia ujaribu kufukuza ule mtu wa kutoka Kisii ama Central uliuzia shamba, na wewe ndiye ulimuuzia, unaanza kumpiga na ulikula pesa yake. Kwa sababu kama uko na shamba, kwa nini hauwezi kufikiria vile utaweza kutumia hiyo shamba upate mazao zaidi?
Matamshi hayo yaliungwa mkono na mwakilishi wadi maalum Susan Kutingala ambaye aliwataka wanaume kukomesha uuzaji ardhi na badala yake kutumia ardhi yao kujiendeleza maishani.
Kazi ya watu sio kukula mchanga, ni kufanya maendeleo kwa mchanga. Kama baba yako amekuachia urithi, ni vizuri hata wewe uachie watoto wako urithi. Mimi najua watu hapa wameuza mashamba sana, ambaye ni laana kwa Mungu, na hata utapata mahali ya kuweka watoto. Kama Mungu ametubariki na akatupea a fertile land, natakiwa tufanyie kazi tukiwa uhai. Kufanyia kazi sio kuuza.